A monument that documents the terror that was unleashed on Garissa University College by the Al-Shabaab militants in April last year. On it are the names of 147 people killed on that day. And for the first time since the attack over a year ago, the head of state visited the university. He planted a tree at the monument in honor of the victims and commissioned the completion of the new hostel. President Kenyatta also visited the classes and hostels where students were killed. This was the class where Christian students were worshipping before the militants attacked.
Matapeli na wakora na magaidi walijaribu kuihujumu, lakini kwa sababu ya watu wa Garissa na wa Kenya wakasema ya kwamba we believe the pen is much more powerful than the bullet.
The attack at the university changed security arrangements in Garissa.
Tusikae tuseme ya kwamba usalama umerudi. Usalama ni vile unatembea, ni vile unaangalia ni nani anatembea, ni nani mgeni, na hiyo ni kazi ya kila siku. Tuendelee kuwa vigilant, tuendelee kucooperate na maofisa wa usalama.
The attack on the university was followed by strong worded statements from the government, including the closure of the Dadaab refugee complex that hosts hundreds of thousands of Somali refugees and that the government says was the venue where the attacks were planned and executed.
Wale wageni ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, miaka mingi, miaka zaidi ya 23, imefika wakati tuwasaidie pia waweze kurudi makwao na waweze kuendelea na maisha yao kwa kwao.
Indeed, the government has stood firm that the 25-year relationship between Kenya and refugees from Somalia is definitely coming to an end. But locals here are asking for one favor from the government.
Tufungue border point Liboi Hulugho, kwa sababu wananchi wa huko walikuwa wanafanya biashara mingi.
Sisi bado tunawatambua hawa kama ndugu na dada zetu, kama watu tunataka kufanya biashara na hawa, kama watu tunataka kuoana na hawa, kama watu ambao tunataka kushirikiana kwa vyovyote, kwa usalama na mambo yote pamoja. Lakini jameni, kila mtu na nchi yake.
With the government adamant on the closure of the Dadaab camp, Kenyan Somalis who registered as refugees in the hope for a share of funds meant for those who fled the war in Somalia do not want to go to Somalia.
Wakati wa miaka wa 90, sababu ya ukame, wazazi wetu walienda kwa refugee camp, na pale wazazi walipoingia kutafuta chakula, watoto wetu wengine waliingia kwa data ya refugee. Vile utafanya utusaidie ili watoto wetu watoke katika hiyo database ya refugee.
Kila mtu ambaye anajua ako na jamii yake ambao walikuwa registered kule, wafanye vetting proper, kwa sababu sisi tunataka Wakenya halisi, si ni kweli? Wafanye vetting proper, wale ambao ni Wakenya halisi waweze kupatiwa vitambulisho na wasaidiwe kurudi kuingiana na jamii zao ambao waliwacha nyuma.
The government has given a one-year time frame on the repatriation process. Enock Sikolia, NTV, Garissa.